Kwa karatasi ya rais kulikuwa na mtu anaitwa Mwaura Mkikuyu, hatukumpigia kura. Tulipigia Rais William Ruto kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya na sisi hatupendi ukabila. Lakini tukisema tuungane, wanasema sisi ni wakabila. Lakini jamii zingine zote zinafanya nini? Mimi nimeona waziri mwingine.
There are some people who are trying to blackmail this government. There are people who are demanding money from the president. Wewe unatuitisha ati unataka bilioni 6. Bilioni 6 inaweza jenga barabara kutoka Nairobi mpaka Nakuru. Over 120 kilometers. We tell us the truth. Kama uko na shida, tuelezee shida ni hii.
Maneno ya kuleta Raila, Wakenya walichoka zamani, ameletwa mara mingi. Hiyo maneno ya kuleta akina Kalonzo, that, Mr. President, this is a new dispensation.
Hello guys, my name is Ahmed Khalif for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Now, at the Deputy President's Rigathi Gachagua's backyard, pressure continues to increase as 21 MPs have considered moving an impeachment motion for the Deputy President. Well, this has been met with a lot of criticism from the Nyeri Governor Mutahi Kahiga and also allies of Deputy President.
Mimi wananidharau, wananidharau, wananiita villager, wanasema sijasoma, wanasema sijui kuvaa, lakini mimi si mjinga. Mimi si mjinga. Mimi najua umuhimu ya kuunganisha jamii yetu. Na mimi ningetaka niseme, watu wanasema ati mimi na watu wetu tuko na ukabila. Sisi tukimchagua William Ruto, tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mumeru, yeye si Muembu. Kwa karatasi ya rais kulikuwa na mtu anaitwa Mwaura Mkikuyu, hatukumpigia kura. Tulipigia Rais William Ruto kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya na sisi hatupendi ukabila. Lakini tukisema tuungane, wanasema sisi ni wakabila. Lakini jamii zingine zote zinafanya nini? Mimi nimeona waziri mwingine kwao walipatia rais 19%. Kwa sababu ya kura zetu William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Wewe na hamkupigia kura na watu wenu, akakupatia kiti ya waziri. Wewe unakuja hapa kutusomea sisi watu ya mlima ati tuko na ukabila, na kwenu ulishindwa kutafutia rais kura. Wewe kuliko kuja hapa kutusomea, kwenda kwenu zile kura zilikataa rais, uunganishe ulete nyuma ya Rais William Ruto.
If you cannot respect Gachagua as the deputy president, usiombe Mungu ufikirie utapewa. Na huyu wasimuone ni villager. Huyu ako na kura milioni 3 nyuma yake. Niguo kana tiguo? Turenderio guoya niki? Your Excellency, kura zetu ndio zimekuweka hapo. Simama imara. Simama imara. President William Ruto. President William Ruto, our deputy, our president, wewe ambaye tulikuchagua kwa upendo, tukatoa kura zetu, can you protect the deputy president's office? Mawaziri hawa wanamtukana ni akina nani? Na tunataka kuambia Rigathi Gachagua tukiwa hapa, kwa sababu tulisikia waziri wa defense akiongea vuguvugu, tunasikia hivyo maneno hayo, tigana na ndege icio ciao, matikae gukumbikira kĩihũ. What are they telling us? Kana atĩa andũ aitũ? Nĩguo, nĩguo, ithuĩ nĩtwendagĩrio guoya, inyuĩ no mũgũre guoya, njamba ĩno no ĩgũre guoya. Ithuĩ tũkwenda kuga ũũ, vile tulisimama na Daktari William Ruto kwa sababu ya Rigathi Gachagua, na sasa aendelee kuunganisha mlima, 13% ikuje, ndio sasa tupatie William Ruto 100%. Nĩtwaiguana?
Kalonzo Musyoka, who is also the Wiper Party leader and active member of the Azimio La Umoja One Kenya Alliance, has also weighed into this and said, shall such kind of a motion be brought to the National Assembly, they shall reject it in totality as Azimio.
If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa.
Hiyo nimesema wazi.
Nyeri Governor Mutahi Kahiga also want Mount Kenya electorate to be considered as equal citizens of the nation, as he reiterates a point whereby the president has been sending Deputy Gachagua to deliver some message, then at the end of it all, turning around it. Now, he says he's the person who told Rigathi Gachagua to put some mitego in State House, the barbecues, to trap anybody who would want to get into the government through the back door. Unfortunately, as we speak right now, Raila Amolo Odinga, who is supposedly to be the opposition leader, is into the bedroom of the State House.
Mr. President, wake up and smell the coffee. I have listened to you and I have heard what you are trying to do. Those are outdated methods. Maneno ya kuleta Raila, Wakenya walichoka zamani, ameletwa mara mingi. Hiyo maneno ya kuleta akina Kalonzo, that, Mr. President, this is a new dispensation and I want to tell you, respect is not won. Tulisikia hata kuna kahadithi wameanza ati oh, Rigathi aliitisha bilioni 5, aliitisha nini ndio aende wapi? Ningetaka nieleze kanisa hili kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiye alikuwa na Uhuru Kenyatta katika KANU na ameendelea kusimama, he is a loyal man. Hata sasa ameshikilia rais namna hii. Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss anakuambia leo enda useme Uhuru ni mbaya? Mnakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia, akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo, akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu akamuita primitive. Kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive, sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo juzi akamwambia Raila hataingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyiriona akiingirio. Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi, ati weka mitego. Ni rais alimwambia weka mitego, Raila hataingia. Leo Raila darakoma bedroom. Alafu mnakuja kutuambia nini? What are you telling us? Kama rais anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na Bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema Bwana asifiwe na ioneke. Atuile kuria Raila umire. Tunasikizana? Hapo ni lazima tusikiza. Na akorwo kũu atĩ nĩ mbara ndĩrarũa rĩ, nĩ ĩrũo. I am not going to bembeleza. Kana atĩa? Kana atĩa andũ aitũ? Nĩ kũhenania ndĩrahenania. Raila arĩ riko kana ndarĩ riko? Nĩwe ũraruga kana tiwe ũraruga? Na twerirwo ndagathiĩ kũ? Rĩu tũranegena nĩ anga nũ Raila ũcio ũrĩ thĩiniĩ rĩu ũrakoroga rĩ, what are you doing about it? So we must, lazima tuwe tuko kwa kanisa na tukisema ni straight iwe. So what are our demands? Kwa sababu naona Murkomen anachukua notes. Number one, namba moja, Rigathi Gachagua hayuko pale by default. Yeye alichaguliwa pamoja na rais.
Meanwhile, Mount Kenya is planning to dethrone the president, William Samoei Ruto, come 2027, at least from the ideas of Ferdinand Waititu.
Mimi nikiwa Nairobi tumesikia aibu kubwa sana kuona watu wetu wamebomolewa manyumba. Watu wengi sana wa Kikuyu, watu wa Mount Kenya wamebomolewa manyumba yao ambayo wameishi muda mrefu sana huko Nairobi. Sisi tunahuzunika sana na watu wengi sisi 100% tume lose confidence na hii serikali. Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu, kwa sababu yale manyumba ambayo watu wamekuwa nazo for 40, 30 years ambayo wako na title, wamekaa pale, wameng'olewa kwa manyumba yao. Watu wengi sana have become destitute, hawana pahali ya kuenda. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Kenyatta aliwawacha pale, Moi aliwawacha pale, Mheshimiwa Kibaki aliwawacha pale, Bwana Uhuru aliwawacha pale. Nini hii imeonekana na hii serikali ambayo imekuja kung'oa watu wetu? Na tumesema hivi, 2027 watu wa Nairobi sisi na shindagwa na kura ambaye haijazidi 50,000. Tunataka sisi pale Nairobi gavana wa kwanza awe ni Mkikuyu.
Awe ni nani, awe ni nani, lakini awe mtu wa Mount Kenya region.
On the other end, MP Mwangi Kiunjuri now believes that the deputy president Rigathi Gachagua has been blackmailing the president, which has not been bringing in good relationships between them. And this is what he got to say.
If you are serious about one man, one vote, one shilling, ask us to collect signatures and I'll collect signatures for you. Kama tunataka signature milioni 1 ya one man, one vote, one shilling, wacha kusemea kwa barabara, niite. Uniambie Laikipia East, give me 100,000. Mimi na Joshua tutakupatia 100,000. Ita Mutahi Kahiga na Wahome wa Matinga na wengine, waambie watu ya Nyeri tuleteeni 200,000 votes, utapata in the morning. Hii tuachane na hiyo siasa sasa. Tumekubali one man, one vote, one shilling, twende kwa watu tu sign signatures, tuache maneno ya siasa za barabarani. You cannot be allowed to whip emotions of our people in the name of your personal interest. Na tunajua mengi sana na nataka kuachia hapa. There are some people who are trying to blackmail this government. There are people who are demanding money from the president. Wewe unatuitisha ati unataka bilioni 6. Bilioni 6 inaweza jenga barabara kutoka Nairobi mpaka Nakuru. Over 120 kilometers. We tell us the truth. Kama uko na shida, tuelezee shida ni hii. Disunity can only be caused by something. Where are we disunited? We are disunited against what? Ni nini tumeitwa tuongee pamoja tukakataa? Tell us the problems of Mount Kenya region. Name them one by one. This conversation must come to an end.
As the circus and drama continues, Kakamega Toto now tells William Samoei Ruto, who is the president of Kenya, that if he dares demote Cleophas Malala as the Secretary General of UDA, then they shall not take it lightly. And other than the protests that have been 2 days by the Gen Zs and millennials with them, they'll take to the streets each and every minute.
Hiyo hatutaruhusu tena. Yaani hii moja pekee, hii yenye tuko nayo, hii ya kijana hii tuachilie iende hii. Nyinyi mnataka hii iende hii? Cleo si akae huko jameni. Cleo ndio SG wa chama cha UDA. Hata mimi nikiwa upande huu mwingine mimi namtambua na hiyo. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali sana, ukijaribu makosa ingine hiyo utakuwa umeingiza virus kwa serikali yako, na hiyo huku Western hata usikuje ukitoa Cleo. Acha hiyo mchezo hiyo kabisa. Kaa huko kabisa.
Wewe nani alikwambia mimi nitaka kufutwa? Hey, huyu mtu naye. Mimi niko poa, msikuwe na wasiwasi. Lakini nashukuru sana. Tumesema watu waongee, si ndio?
Finally, Siaya County Governor James Orengo has some message that he wants to deliver in Luo dialect. Will you try to find a translator? Let us see.
Tinde aseneno siasa mang'eny. Kaka Oburu wacho, an onge gima luoro. An awacho awacha ki iwinje to iwinje. To an gima ok anyal neno mudho nalayo ot. An Orengo nyathi ok anyal. Ok anyal. Ok anyal. Kata kideya to deya. Koro emomiyo an gimoro achiel kende mawacho tabet. Wan gotiende ma ka weche okethre, ji odonjo gimoro, moko ng'e kore ni dhi yath. To sama iloso gino to bende ji ok dwarwa machiegni. Koro kosekethre to koro giluongo. Mano nyaka wachnu. Nyaka wachnu. Koro weuru nyithindogi okony Raila wachop kama onego wachopie. Kik wawegi oko sama wayalo gigi.
Thank you so much for watching. If you love content of this nature now and you are watching from our YouTube channel, kindly subscribe, press the notification button so anytime that we are live or we upload any content, you'll be the very first person to be notified. If you're watching from our Facebook account, kindly like, comment and share. Don't forget to follow us. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.